Following and commenting on their efforts.
Okay. Sasa leo tunaenda kuangalia jinsi ya kuswap hizi tokeni za kwenye Pi. Kwa hiyo wewe utakuja kuingia kwenye Pi browser, sawa, utaifungua. Baada ya hapo utakuja kuingia hapa kwenye wallet. Yes, tufungue wallet yetu. Sasa tunaposema neno kuswap, kuswap maana yake ni kubadilisha, sawa? Ni kubadilisha token moja kwa token nyingine, sawa? Tuweke maneno 24 kwanza humu, halafu tuje tubonyeze unlock with the passphrase, sawa? Haya sasa. Baada ya hapo sasa utakuja kubonyeza hapa kwenye tokens, sawa? Utakuja kupagusa hapa kwenye tokens. Haya, utakuja kubonyeza hapa pameandika try on testnet. Hapa manake wanataka tutumie zile Pi za majaribio. Yes, kwa sababu hapa tuko kwenye mazoezi ya kuswap, Yaani hapa tunaenda kufanya mazoezi ya kubadilisha token moja kwa token nyingine, kubadilisha Pi kwa token nyingine au kubadilisha token nyingine kwa Pi. Umeona? Kwa hiyo hapa tunaenda kufanya mazoezi na ndio maana wamerecommend tutumie nini hizi Pi za majaribio. Kwa hiyo utabonyeza hapa. Sawa, utabonyeza. Haya sasa. Baada ya hapo sasa utakuja hapa kwenye manage ili uzichague token zitakazoonekana. Utabonyeza hapa kwenye manage hapa. Baada ya hapo sasa utakuja kubonyeza hapa kwenye all tokens ili zionekane zote. Sawa, utagusa hapa. Yes, token zetu ni hizi hapa, ziko nne, sawa. Sasa inabidi uje uiziwashie zote hivi notification hivi zote zionekane, sawa. Kwa ngoja tu hii Archimedes tuiwashie. Baada hapo utakuja kubonyeza hapa kwenye confirm changes. Sasa utawashia zote. Mimi hapa naonyesha moja tu kama mfano, ila wewe utawashia zote. Haya sasa, ukishamaliza utakuja kubonyeza hii X. Yes. Utazifanya zote zote utaziwashia. Ukishamaliza sasa utakuja kubonyeza sasa hapa kwenye tokens hapa, sawa, hapa. Yes. Kwa hiyo sasa token zako ndo hizi hapa. Sasa ukitaka uipate hii Archimedes, maana yake inabidi ubadilishe token fulani ndio iwe Archimedes. Tena unabadilisha uliona. Mfano una Pi, sawa? Unataka Archimedes. Kwa hiyo utakuja kuibonyeza hii Archimedes kwa sababu si ndio ambao unataka, unaigusa. Haya, ukishaigusa sasa utakuja kubonyeza swap, sawa? Kwa hiyo utakuja kubonyeza hapa kwenye swap. Baada ya hapo sasa zingatia ile token unayotaka uipate inatakiwa ikae hapa juu. Mfano hii Archimedes kwa ndio ambayo unataka niipate inatakiwa ikae hapa juu. Haya. Huku chini sasa unakuja kuchagua sarafu ambayo unataka kubadilishe kuwa nini, kuwa Archimedes. Kwa mimi sasa huku chini nitakuja kuchagua Pi, maana ndio ninataka niibadilishe iwe nini, iwe Archimedes. Sasa Pi zinazotumia hapa ni za majaribio, bado hatujaanza kutumia Pi halisia, maana hatujaingia kwenye open mainnet. Kwa hiyo nitachagua hii Pi hii ya majaribio, sawa? Haya, baada ya hapo sasa takuja kubonyeza hiki. Umeona hiki? Kwa sababu inatakiwa hii sarafu ambayo unaitaka inatakiwa ije ikae huku chini, sawa? Ile ambayo unaitaka sasa utagusa hapa tayari. Narudia tena, ile sarafu ambayo unaitaka inatakiwa ije ikae huku chini, sawa? Haya. Ukishamaliza sasa hapo, hapa utakuja kujaza kiasi cha Pi ambacho nataka kukibadilisha kiwe nini, kiwe Archimedes. Let's say mimi ngoja niweke Pi moja, sawa? Nikishaweka Pi moja sasa hiyo. Sasa ukibonyeza hapa max, maana kuna nataka kubadilisha Pi zote, sawa? Sasa mimi kwa hapa nikigusa kwenye max hapa, sawa?
We are thrilled.
Yes. Sasa ukibonyeza hapa max unakuwa unataka ubadilishe hizi Pi zote au token zote ulizonazo. Sasa hapana, tuweke moja ili nisimalize zote, sawa? Niweke Pi moja tu hapa, sawa? Ha, utapandisha juu kidogo. Sasa hii Pi moja hii ni sawa sawa na Archimedes ngapi? Ni sawa sawa na Archimedes 0.673318. Au kama huioni unakuja kubonyeza hapa kwenye kiulizo, ndio utakuja kuona kwamba hii uliojaza hapa ni sawa sawa na ngapi huku chini. Unagusa hiki kiulizo hiki. Yes. Haya. Kwa kama umeridhika utakuja kubonyeza preview sasa ili uibadilishe. Kumbuka nimesema kuswap maana yake ni kuibadilisha, ni kubadilisha token moja kwa token nyingine. Haya. Sasa wakati unafanya ile zoezi hapa kuna makato hapa, makato ni 0.01.
Utakuja kubonyeza neno confirm swap, sawa? Utakuja confirm. Yes, tusubiri kidogo. Yes, tayari mpaka hapo nimeshamaliza kuswap. Kwa hiyo nitakuja kubonyeza tu hapa confirm. Tayari nimeshamaliza kuswap. Tayari. Yes. Kwa hiyo tayari na Archimedes hizi hapa ambazo zimetokana na Pi moja. Sawa? Haya. Haya, unataka haya, una hii tena Archimedes. Kumbuka nimesema kuswap ni kubadilisha token moja iwe token nyingine. Haya, una hii Archimedes. Unataka upate boli, sawa? Ina maana utakuja hapa kwenye sehemu ya swap, sawa? Utakuja kubonyeza hapa kwenye sehemu ya swap. Haya, sasa huku utakuja kuchagua token ambayo unataka uipate, sawa? Utakuja kugusa hivi. Si unataka boli, ina maana utakuja kuchagua boli, sawa? Utaigusa. Yes. Sasa hapa unakuja kujaza hizo Archimedes. Kama nataka ubadilishe zote unakuja kubonyeza kwenye max. Yes. Kwa mfano mimi ngoja niweke Archimedes labda 0.5, sawa, au 0.4, sawa. Haya, kwa baada hapo sasa nitapandisha juu kidogo. Haya, sasa unaweza ukaja ukabonyeza hapa kwenye kiulizo ili kama unataka ujue kwamba hii 0.4 Archimedes napata boli ngapi. Utabonyeza hapa kwenye hiki kiulizo hiki, utabonyeza. Yes. Baada ya kubonyeza huu mkasi huu. Sawa? Gusa kaka mkasi. Yes. Kwa sasa baada ya hapo sasa baada hapo yes.
We are thrilled to see the Pioneers community taking
Kwa hiyo sasa hii Archimedes 0.4 nakuja kupata boli 0.000059. Yes. Kwa baada hapo nakuja kubonyeza hapa kwenye preview. Sawa? Yes, una preview. Haya, baada hapo nakuja sasa hapa makato ni 0.01 Pi. Kwa utakuja kubonyeza confirm swap. Inabidi wahi sasa hizi sekunde huku chini kabla hazijaisha. Kuna sekunde huku zinahesabu, inabidi uwahi. Nadhani wale tunatumia Binance waga tunaona hii kitu hii. Kuna sekunde hapa zinakuwa zinakuhesabia. Success. Kwa hiyo utakuja kubonyeza hapa kwenye confirm. Yes, unabonyeza hapa. Yes, kwa ni rahisi sana. Yes. Unarudi tena hapa kwenye swap. Kwa hiyo Pi unaweza ukaibadilisha. Ngoja nije kwanza hapa. Sawa? Haya, labda nije nichague Pi nayo hapa, sawa? Nije nichague Pi. Nachagua Pi. Pi hii hapa, sawa? Yes, hivi. Yes. Kwa hiyo una hizi Archimedes hizi. Kama nataka kuzibadilisha tena Pi, unaweza ukazibadilisha, sawa? Sawa? Au kama nataka kubadilisha Pi, hii Pi ndio iwe Archimedes. Sasa inabidi sasa uje ubonyeze hapa ili vibadilishane nafasi. Sawa? Yes, ina maana Pi ipande juu, alafu ile sarafu uliyotaka ije chini, sawa? Kumbuka nakumbusha tena, ile sarafu unayoitaka uipate, hakikisha imekaa hapa chini hapa. Sawa? Kwa kama unataka upate Archimedes, maana yake sasa utabadilisha Pi kwa nini? Kwa Archimedes. Jamani, kwa sababu nadhani jamani mpaka hapa sio vigumu. Basi tuendelee kufanya mazoezi. Fanya mazoezi nayo mwenyewe, fanya mazoezi. Uzuri hizi ni za majaribio tu. Ni za majaribio. Fanya mazoezi, ni simple sana.